Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi, ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 21 mwezi ni wa 5 mwaka 2017. Natumai umekuwa na siku njema, na basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa taarifa ambazo ni tendeti mtazamaji. Kama ilivyo ada kila siku ya Jumapili tuna makala ya nususi ya jinsia katika sehemu ya pili. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia uhusiano wa marafiki na wanandoa ama watu walio katika uhusiano, ushawishi wao unafaa kufika wapi? Ndiposa hii leo nakuuliza swali, je, unadhani ni vibaya kwa wanandoa kushiriki wanayopitia na marafiki? Ukiwa unapitia hali ngumu, je, ni vibaya kuweza kushiriki na rafiki zako ili waweze kukupatia suluhu kupitia njia ya ushauri ama wakwambie lile ambalo litakufaidi katika uhusiano wako ama ndoa yako? Waweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya na vilevile at Mary Kilobi. Na vilevile kumbuka mtazamaji, siku ya Jumapili tuna makala ya mwanamke ngangari ambapo Cecilia wa kesho atatuletea makala murwa kabisa na vilevile sehemu ya kisengere nyuma. Lakini kabla ya haya yote mtazamaji, tupate vidokezo.
Vile niliingia na mimi kwa nyumba yake nikapata mzee amekaa kwa kiti na damu ndio hiyo imefucha chini nyingi sana.
Mwanamke mmoja amuua mumewe huko Samburu huku akijaribu kumnyofoa sehemu zake nyeti.
Naomba uhuru, naomba nani msaidizi yake mahali wataweza.
Kijana mmoja anahitaji matibabu ya dharura huko Kisii kutokana na ugonjwa usioeleweka.
Any speculation is actually very unfounded. You could not submit any documents to IEBC before they have announced the formal receipt of nomination papers.
Kama serikali ya Kenya tutahakikisha ya kwamba hakuna mtu atasumbuliwa na mambo ya curfew.
Raila Odinga atetea umoja wa NASA huko Kisumu, huku naibu wa rais William Ruto akipiga tarumbeta ya Jubilee Mandera.
Umasaini, wamama wengi walikuwa wana drop wakiwa wachanga, wengine hawajasomeshwa, wameolewa mapema.
Na katika makala ya mwanamke ngangari tunamwangazia mbunge maalum Janet Teya. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Wakazi wa kijiji kimoja mjini Maralal wamesalia na mshangao baada ya mwanamke mmoja kumdunga mumewe kisu na kumuua kufuatia mzozo wa nyumbani. Marehemu alivuja damu nyingi na kufariki kwenye kisa ambacho kimeshtua wengi na kusema kwamba ni jaribio la mke huyo kumnyofoa marehemu sehemu zake za siri.
Majirani wanasema mzozo wa nyumbani huenda ulichangia mauaji haya. Mume kadaiwa kuuawa na mkewe.
Alikuwa ametoka hii shughuli zao za kulewa, na juu ya kulewa na kudungwa hii mshipa ya thigh hii aka bleed sana.
Japo majirani walijaribu kadri ya uwezo wao, juhudi za kumkimbiza marehemu hospitali ya rufaa ya Maralal hazikuzaa matunda.
Vile tulienda tu hivi tukashika hiyo jamaa tukamweka kwa gari, hao jamaa wengine wakaenda naye hospitali. Kwenda hospitali tu hivi, sisi tukarudi kwa nyumba tukakaa. Dakika chache tu hivi nikapigwa simu, ai, jamaa ameenda.
Majirani pia wanasema kulikuwa na juhudi za kuondoa ushahidi kabla ya maafisa wa jinai kuwasili na baadaye mama mshukiwa kutiwa mbaroni.
Ile damu yenye alikuwa amedunga jamaa ilikuwa imemwagika. Sasa umejua alikuwa amechukua majirani wakapiga dasta. Sasa hiyo nyumba alikuwa amepiga, sasa huwezi ona damu. Sasa wakati sasa masaidi walikuja, wakakuja na ile mashini ya kupima damu, wakapima, wakaona kile kisu yenye iliua jamaa mahali iliwekwa kwa pilo.
Baada ya kumaliza uchunguzi tunaweza kumpeleka kotini, lakini kwa saa hii uchunguzi inaendelea.
Baada ya tukio hilo, wakazi wameshauriwa kusuluhisha tofauti zao kwa mujibu wa sheria. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Familia moja katika eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii imegubikwa na huzuni isijue la kufanya baada ya mwana wao mwenye umri wa miaka 15 kupata ugonjwa wa kutisha ambao umemlemaza na kumfanya kusitisha masomo yake. Kijana huyo ana tundu kiunoni na kumsababishia matatizo zaidi kiafya. Kilio cha familia hiyo sasa ni kuweza kupata usaidizi wa haraka. Mwanahabari wetu Fred Moturi aliweza kuitembelea familia hiyo ya Enoch Matieka na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni masaibu ya familia hii iliyouza shamba na matumaini kuwa pesa walizozipata zingewawezesha kupata matibabu bora kwa kijana Enoch Matieka. Lakini pesa hizo ziliisha kwenye matibabu kutoka hospitali moja hadi nyingine. Kijana huyu sasa amesalia kusikiza makali ya ugonjwa wake huku familia ikimtazama tu bila kujua la kufanya.
Vitode kwanza, naambiwa lete madawa. Madawa ndio nimenunua, sina mwelekeo, pesa imeisha, nimeuza kila kitu, sina chochote, usaidizi sina.
Kulingana na familia hii, Enoch alizaliwa akiwa mchangamfu na hakuonyesha dalili zozote za kuugua, lakini alipofika umri wa miaka 13 ikawa ndio mwisho wake wa kutembea.
Na hiyo nyakati kukuwa imeonekana hii shida yenye imekuja. Hiyo shida sasa imekuja kuanzia vile amelala hivi, amelala tu miezi 2, miezi 3.
Mama yake anasema kuwa inawabidi kumwangalia kijana huyu siku kucha wakiwa wamewasha taa, kwani waligundua siku moja kuwa hata wakati mwingine panya humtembelea.
Mi nataka nisaidiwe usaidizi wa kuponyezwa.
Wazazi wake walimpeleka katika hospitali ya rufaa ya Kisii kisha baadaye katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, na walipokosa milioni 2 za matibabu ikiwemo kuwekewa vifaa vya chuma kiunoni, wakawa hawana budi ila kumrejesha Enoch nyumbani.
Sikukuwa na njia ingine vile nilimrudisha huko, wakaniambia jaribu utafute pesa, nikakosa pesa. Kuanzia hapo sasa niko hapa nje tu.
Mwanafunzi huyu wa shule ya msingi ya Kenyorora kwa sasa anategemea usaidizi wa kutolewa nje na kurejeshwa ndani kila siku.
Serikali wale ambao wako sahihi, ambao wale MCA, naomba uhuru, naomba nani msaidizi yake mahali wataweza.
Babake Enoch anasema yeye na mkewe hawajapata usingizi vizuri, kwani jamaa yake na marafiki wake wamewatenga kwa sababu wamechoka sasa baada ya kumsaidia kwa muda mrefu. Fred Moturi, KTN News, Kisii.
Na mtazamaji, ni ombi langu na matumaini yangu kwamba Enoch atapata msaada, kwani ni wazi kwamba anaishi kwa uchungu mwingi sana. Tukiendelea na taarifa zetu, familia ya James Ratemo ambaye aliwapoteza wanawe watatu kupitia mauaji ya kinyama katika kaunti ya Kisii imejitokeza kukanusha madai kwamba mauaji hayo yalisababishwa na mzozo wa mali. Familia hiyo imewataka Wakenya kutokisia mengi kwa kwamba huenda ikakatiza ama ikatatiza uchunguzi. Wakili wa familia Charles Nyamweya amesema kwamba shughuli ya ukaguzi wa maiti itafanywa siku chache zijazo.
Land that has been sold by the father of the victims, either here or in Kisii, which the family is feuding on.
Sisi kama viongozi wa Uasin Gishu tunasema kitendo hiki ambayo kimefanyika, tuna maswali chungu mzima. Mbona kuua watoto ambao wenyewe kabisa they are very innocent? Wengine wanasema labda ni mambo ya kijamii, lakini sisi kama wanasiasa tunauliza mbona ilifanyika kwa mwanasiasa? And why this timing of elections imetokea? Tunajua polisi wanafanya kazi yao, lakini tuko na maswali makubwa sana.
Naibu wa Rais William Ruto ameongoza mkutano wa viongozi wa Jubilee katika kaunti ya Mandera ambako amesisitiza kwamba uchaguzi mkuu utafanyika tarehe 8 Agosti kama ilivyoratibiwa kwenye katiba. Amesema hii ni licha ya tishio za muungano wa upinzani NASA kusema watasusia uchaguzi huo iwapo mahakama ya rufaa itabatilisha uamuzi wa mahakama kuu kwamba matokeo ya urais katika maeneo bunge yatangazwe kuwa matokeo rasmi. Kwenye mkutano huo wa wanasiasa, Ruto amesema hii ni njama ya upinzani kwa kuwa wamebashiri kushindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao.
They believe in the politics of power sharing and about positions. We believe in the politics of empowerment that will give every young person a job in this country and give everybody an opportunity.
Uchaguzi utakuwa kama Raila anapenda ama hapendi. So you cannot intimidate IEBC. You cannot blackmail IEBC. You cannot extort IEBC.
Kama hamuko tayari kwa uchaguzi wa mwaka huu, ni sawa kabisa. Nyinyi mnaweza ongojea mpaka 2022, hata huko tutawashinda.
Wakati huu 70 plus 1 wa asubuhi mapema wako nyumbani.
Na kiongozi wa NASA Raila Odinga amepuuzilia mbali ripoti kwenye sehemu ya vyombo vya habari kwamba mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka amewasilisha jina lake kwa Tume Huru na Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwa mgombea wa urais kupitia chama cha Wiper. Raila amezitaja hizo kuwa porojo, akisema kwamba watawasilisha majina yao rasmi Jumapili ijayo.
Raila Odinga anayewania urais kwa tiketi ya NASA alikuwa katika kanisa la Kianglikana la Mtakatifu Stefano jijini Kisumu. Baada ya ibada, alipuuzilia mbali taarifa katika sehemu ya vyombo vya habari kwa mgombea wake mwenza Kalonzo Musyoka aliwasilisha nyaraka za kuwania urais kwa tiketi ya Wiper katika tume ya IEBC.
So I don't know where Honorable Kalonzo Musyoka is supposed to have presented his name to the IEBC. The IEBC has not been receiving names. So this is sheer propaganda.
In a coalition arrangement, everybody is nominated. It's probably just that my friends Mudavadi and Weta did not receive their certificates. Yeah, but that is the reason my name went forth as a presidential candidate. In any event, don't you think I qualify? Yeah, so you shouldn't read anything beyond what I've told you.
Na wanapanga kuwasilisha hati hizo kwa IEBC mwishoni mwa juma.
And we have decided that we are going to present our nomination papers on the 28th of this month. That is the next Sunday, a week from today. Me and Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, my running mate.
Aidha, alirejelea lile suala la wagombea huru akisema kuwa ODM itaunga mkono tu viongozi walio na tiketi ya chama cha ODM.
Where we don't have candidates, we will support the candidates of our sister parties in NASA. That is the position as it is. So we are not rooting for anybody else.
Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi mkiwemo makala ya mwanamke ngangari, ambapo hii leo tunamwangazia mbunge mteule Janet Teya. Usiende mbali.